Mimi naomba kwa niaba ya taasisi Al-Hikma Foundation nimalizie kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wito wangu kwa mabwana harusi. Taasisi Al-Hikma Foundation inakuombeni kwa heshima na taadhima, mwende mkaishi na wake zenu kwa wema. Nendeni mkawavumilie wake zenu. Wanawake ni hawa hawa, na mwanaume shupavu ni yule ambaye anamvumilia mwanamke au mkewe. Ikiwa hautomvumilia, baada ya miezi miwili au mitatu tukaja kusikia katika zile ndoa 10 au 20 zimevunjika, sisi tutavunjika moyo, tutasikitika, tutasononeka na itakuwa hamjatutendea haki. Ndoa miongoni mwa misingi yake mikuu ni subira na uvumilivu. Tulikwambieni katika semina, hata wazazi wenu na wazazi wetu wasingelivumiliana, mimi na wewe leo tusingelikuja duniani. Baba na mama walivumiliana na ndio maana tukapatikana sisi leo. Kwa hiyo nendeni mkaishi na wake zenu kwa wema, na ikitokea sintofahamu na mkaona hapana, ili jambo lazima litoke nje ya nyumba yenu, kabla hamjachukua hatua zozote, tunawafungulia milango yote. Njoeni katika taasisi ya Al-Hikma Foundation, pana viongozi wazuri wa dini, pana mashekhe na maulamaa, watakuongozeni kwa mujibu wa dini namna ya kusuluhisha migogoro yenu. Kwa hiyo punguzeni jazba na msiwe na pupa, na tunasema msichukue hatua kuacha. Mtume wetu anatuambia miongoni mwa kazi za shetani za maizi ni kuvunja ndoa za wanandoa. Kwa hiyo msiende kumfurahisha shetani. Migogoro yenu suluhishaneni wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Mkiona hapana, mwanaume amekufika shingoni, njoo ugonge hodi katika taasisi, viongozi unawajua, utueleze sintofahamu mliokuwa nayo, sisi tunaweza tukaingilia tukawasuluhisha, ili mradi maisha yaendelee. Hili ni ombi letu kwenu. Lakini mwisho, muwapende wake zenu. Miongoni mwa misingi mikuu ya ndoa ya Kiislamu, mawaddatan wa rahma, mapenzi ya dhati na huruma. Msione aibu kuwapenda wake zenu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani mtu wa kwanza unayempenda hapa duniani? Kasema mke wangu Aisha. Hakuona noma wala kokoro. Akaambiwa tukusudie wake zako, tunakusudia wanafunzi wako na wafuasi wako. Akasema ala, basi baba yake na Aisha ndo nampenda kuliko wote. Karudi pale pale. Kwa hiyo nawe kawapende wakwe zako. Ukipenda boga malizia na upenda ua lake. Wapende wakwe zako, mashemeji zako, mpende mkeo, mvumilie mkeo. Ndoa ni ibada kubwa, ni nusu ya dini. Ukiivunja unarudi tena zero, nusu ya dini tena huna, bachela tena, shauri yako. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa taasisi amenituma kutoa wito na ombi kwa Watanzania. Mambo makuu mawili. Watanzania, endeleeni kuiombea Tanzania. Tanzania ni katika mataifa yaliyo bora duniani, na kuiombea nchi ni katika mafundisho ya dini. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126 au 27, Nabii Ibrahim ambaye dini zote zinamkubali, sisi Waislamu tunamuita baba wa manabii, wenzetu wanamuita baba wa imani. Alipaaza sauti yake akamwomba Mola wake mlezi akasema, Rabbi ja'al hadha albalada amina, E Mola wangu mlezi, nakuomba ujalie, ijalie nchi yangu iwe ni nchi ya amani.
Kisha akawaombea maisha yaliyo bora, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia hii aya ya 126 katika sura ya pili, baba wa manabii na baba wa imani Nabii Ibrahim, nchi yake aliombea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza amani, jambo la pili maisha mazuri. Lakini cha kushangaza, amani ameitanguliza kabla ya maisha mazuri, kwa sababu anajua fika ya kuwa pahala ambapo hakuna amani hakuna maisha mazuri, hakuna maisha yaliyo bora. Kwa hiyo Watanzania wote kwa dini zenu, kwa kuwa Nabii Ibrahima mnamkubali Watanzania wote na dini zote katika mafundisho yake, sunna yake, mwenendo wake, mila yake, alikuwa akiombea nchi yake. Hili la kwanza ni wito wetu wa kwanza. Wito wa pili, Watanzania tuwaombee viongozi wetu wanaotuongoza, kuanzia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote. Mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anaitwa Al-Fudail ibn Iyad alisikika siku moja akisema, ninaapa lau Mungu angenifunulia nina dua moja tu ya kukubaliwa, dua hiyo nisingejiombea mwenyewe wala kuiombea familia yangu, la saraftuha fi sultani, dua hiyo ningemwombea kiongozi wangu. Akaambiwa kwa nini? Yaani Mungu akupe fursa moja tu, ombi moja tu, dua moja tu, badala ya kuomba ya kwako binafsi na familia yako, unamwombea kiongozi wako. Akasema ndio, lianna fi salahihi salaha raiya, kwa sababu nikimwombea kiongozi wangu akafanikiwa, ndio kufanikiwa kwa raia wote. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na desturi ya kulaani viongozi wetu, kwa sababu wakiharibikiwa tunaharibikiwa sote. Sasa mtu mwenye akili hawezi kumlaani dereva wake. Yaani uko ndani ya basi, unatoka Dar unaelekea Mwanza, alafu unamwomba Mungu mlaani huyo dereva. Tena afe kabisa kwenye steering. Akifa na utakufa tu, si gari itapinduka na utakufa tu. Kwa hiyo Watanzania tuwe tuna desturi ya kuiombea nchi na kuombea viongozi wetu wote kwa ujumla. Huu ndio wito wa taasisi Al-Hikma Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.